Wewe jichekeche. Sio unaleta mada zako namna gani hizo afu sizielewi, usije ukaniletea matatizo.
Nakuelewa.
Tafuta msaada sehemu nyingine.
Kigoda hicho, kigoda hicho, kigoda hicho. Oh, ona watu wanagombana skani kukimbizana, uchawi kuwa noma. Kigoda wapenda nao wanagombana, wale wanaopendana, wale wanaopendana. Kigoda hicho, uchawi, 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 uchawi.
We kaka, vipi? Mbona sikuelewi? Una shida gani?
Ah, mimi mwenzako.
Ongea na kusikiliza.
Ah, kwenye hii dunia ukimtoa mama kwenye mapenzi unaofuata ni wewe.
Hebu nikuulize kitu. Unanijua mimi?
Hapana.
Ushawahi kuniona? Hmm? Sasa kama hujawahi kuniona inakuja unatoka tu huko na kitambi chako lup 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 unakuja hapa, wewe si unaniambia unanipenda. Kabisa? Hebu usinichekeshe. Sikia nikwambie kitu. Wewe hapo huna hadhi ya kuwa na mimi. Hebu jiangalie juu mpaka chini, alafu nitazame mimi juu mpaka chini. Unaweza kuwa na mtoto mzuri kama mimi?
Sadaka kabisa.
Hmm? Na kitambi chako hicho mimi nikupeleke wapi? Mtu mwenyewe kijeba wewe, kistuli. Nikupeleke wapi? Tena siku nyingine ukiniona usije ukanisumbua tena, umenielewa eh? Tena ukome. Shenzi wewe.
Mimi Malamba yaani nakataliwa katika mji wangu eti nina kitambi kitambi.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Binadamu wabaya. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Ibra, ni mara ngapi leo lakini nimekuwa nikikufuata kukueleza kuhusu hisia zangu na hautaki kunielewa. Ibra, mimi nakupenda.
Ibra, mimi nakupenda, naomba unielewe. Kwani mara ngapi nakwambia mimi sikupendi na sikuhitaji? Mara ngapi?
Lakini mimi nakutaka wewe. Natambua ni vijana wengi mimi hapa kijijini wamekuwa wakinitaka, kwa sababu mimi nakuhitaji wewe.
Kwa hizi nywele ama kwa hii chain ndio mimi nikupende.
Yaani unanikataa mimi, unakubali shababu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براته براته شرير شرير بدره بدره سورا سورا بزل مزر بزل بزر كالقريشا بريشا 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 كالقادم كالقادم.
Kalqabin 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 kalqabin. Barishan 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 barishan. Umeona? Nimekwambia sikutaki na sikuhitaji. Achana na mimi. Mimi mwenyewe kuna mwanamke ananisumbua hivyo hivyo. Sawa? Achana na mimi.
Ibra, naomba basi unielewe, nakupenda sana.
Sitaki, niache.
Karibu kwetu Tunduru, mwana mbago Tunduru. Karibu kwetu Tunduru, kijijini kwetu Tunduru.
Alafu bibi bwana.
Hivi mnajua kwamba mimi nimenuna? Alafu mnachekacheka tu. Unachekacheka nini wewe? Wewe mwanamume kaza, nini unachekacheka wewe? Sina watu hapa kabisa. Sasa sikilizeni niwaambie. Siku zote nilizokuwa nakwambia mumlete yule binti akalie kigoda, mmeshindwa. Na yule binti amekabidhiwa mzigo na mizimu ya Dunduru. Na sasa hivi yule ameshakuwa mtu mzito sana. Sijui kama mtamuweza tena kumleta hapa.
Tajitahidi bibi kumleta.
Mjitahidi nini wakati mlishindwa? Mmeshindwa kumleta hapa, sasa hivi mtamweza? Yule sasa hivi ana nguvu nyingi ya mumwezi. Sasa sikilizeni nyinyi wajinga nyinyi. Alafu najuta kufanya kazi na nyinyi, wajinga kabisa nyinyi. Na siku mkiacha hii kazi mkienda mtaani huko mtapata shida sana. Hasa wewe, iko siku moja nitakutoa kikoa kwa kuwa wewe bwege sana.
Mwaju, mwaju ukwaju.
Sasa kwa sababu yule binti ana nguvu nyingi, mimi nataka niwaongezee nguvu ili mpate kumleta hapa akalie kigoda. Wewe zunguka bwana, tumalize kazi muda huu. Haya, zunguka. Zunguka.
Kuna vitu vingine vinakuja kidharura bana, lakini sio dharura bana.
Unatakiwa ukaze.
Zunguka wewe.
Sha left jini.
Nimesema zungukeni. Napita hivi. Huku. Haraka haraka haraka.
Mamo, mamo.
Haraka, bado raundi moja, haraka sana. Haya, si embo kelele bwana wewe. Katika nyinyi wote mimi namuona huyu ndio mwamba, sio nyinyi. Nyinyi hamna kitu. Umeshaelewa sasa eh? Sasa hatuna muda wa kupoteza hapa. Tunaondoka.
Uchawi, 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 yani ndio shakuwa noma.
Eliza, hakikisha unakuwa makini na ule mzigo tuliopewa kwenye mizimu ya Dundulu. Kile kigoda hakikisha akalii mtu yoyote.
Sawa, mimi nimekuelewa Ibra.
Haina shaka. Ah, naona ndugu zako wamefika. Maisha niondoke. Sawa. Habari jamani?
Sawa.
Wazima?
Wazima, karibu.
Ah, asante, mimi natoka hivyo.
Mbona unakimbia ulivyotuona?
Ah, hapana.
Karibu.
Asante, nilikuja muda kweli yani. Ehe.
Haya bwana.
Haya jamani.
Karibu kwetu Tunduru, mwana mbago Tunduru. Karibu kwetu Tunduru, kijijini kwetu Tunduru.
Zala, leo ndo ile siku nilokuambia. Nimekuja kumwambia mwanangu ukweli kama ndo baba yake. Endapo tu kama wewe bado hujamwambia.
Ligogo, hivi kwa nini unanifanyia yote haya?
Mbona unapenda kuweka ndoa yangu hatarini lakini?
Nikwambie kitu tu ambacho wewe kijui. Wewe tu kwenye fikra zako ndio unaona kama mimi ndo wako naiweka hatarini. Lakini kumbe ni kitu rahisi tu. Kitendo cha kumwambia tu kwamba mwanangu Ligogo ndo baba yako mzazi na sio Unyamisuti. Basi.
Embo vaa kiatu changu.
Hapana, kinitoshi iko.
Eh? Sikia nikwambie kitu. Wakati wa kumwambia mtoto kweli bado hujafika. Ukifika ataambiwa tu. Mbona unapenda kuforce mambo lakini?
Hapo kwani yule mtoto atakuja kumtambulisha kwangu mimi mpaka mimi niko nimezeeka, si ndio? Lengo lako nini?
Mbona unakuja sasa hivi asubuhi asubuhi? Hivi mume wangu akikukuta hapa?
Ah, jamani. Tena mimi naona kama nitakuwa vizuri zaidi naye afahamu kabisa.
Eh?
Si umetaka iwe hivyo? Basi mimi nataka iwe hivyo tu. Niambie kaka.
Sawa bwana.
Nikuja kusalimia shemeji hapa. Hivyo ndo nitoke hapa.
Karibu mume wangu.
Asante. Vipi kaka? Mbona Ligogo asubuhi asubuhi hapa nyumbani?
Alikuwa tu anapita salimia nyumbani, si unajua tena.
Oa. Sipendi mazoea na wanaume. Hata kama rafiki yangu sitaki kabisa.
Wapenda nao wanagombana, wale wanaopendana, wale wanaopendana kigoda hicho. Uchawi, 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 yani ndio ishakuwa noma. Ona kigoda una
Wewe na wewe natoa angalizo Kishingo, Zuchu, kuna mtu analeta unafiki kwa bibi. Zuchu, Kishingo, nyinyi wawili ndio wakubwa bibi eh? Ule wake sasa.
Yaani ninachomfanya
Hivi nyinyi mnaona kama vitu vya mchezo eh? Unajua mimi nimekuja mbio sana haraka mno. Kuna hatari kubwa sana mbele yetu. Yule kijana sio mtu mzuri, ana nguvu kubwa sana aliyopewa na mizimu ya Dunduru, na tukifanya mchezo atatumaliza. Sasa kilichonileta mbio mbio hapa kwa sababu ya kukupeni taarifa kwamba yule mtu lazima tumuue na lazima afe, bila hivyo tunakufa sisi, atatumaliza.
Yaani nasema kweli mkosa. Vitu vingine vinakuja kizalola bana. Mimi sijavunja ungo bana. Mimi siendi.
Nyie mnaona mzaa eh? Nawauliza, mnaona mzaa eh? Mmeshazoea mzaa mzaa. Sasa hiki ni kifo kinakuja mbele yetu.
Katika vitu ninavyopenda bibi, leo umenifurahisha katika anga yangu. Naenda kuliua jitu peke yangu.
Wewe usifanye masiala, hiyo ni hatari kubwa. Hivyo unaona kama hivi vitu ni vya mchezo mchezo, si ndio? Ukimfanyia mchezo yule lazima atakumaliza, na sio wewe tu, wote sisi tutamalizika.
Mkuu, nasikia harufu ya damu, na kama unavyonijua mimi Kishingo, damu ndio kitu ninachokipenda sana. Naomba uniruhusu niende nikamwage damu.
Haiwezekani Kishingo, lazima twende wote tukafanye mashambulizi. Yule mtu ana nguvu kubwa kuliko sisi, na hilo akigundua tu kama nguvu zake ametuzidi, basi ametumaliza.
Kigoda hicho,